Nikukaribishe tena sehemu ya pili, uchawi wa mawasiliano na dua ya kumkamata mchawi. Tulieleza mengi mengi dalili za uchawi, lakini mwisho kabisa tukaeleza Nabii Musa alayhi salam namna alivyopambana na uchawi wa Firauni lanatullahi alayhi. Na leo katika sehemu yetu ya pili tutaelezea kisa cha Mfalme Zadana na uchawi wa Ayun. Twende moja kwa moja. Katika miaka ya nyuma kulitokea mfalme akiitwa Zadana ambaye alikuwa akiliabudu sanamu litwalo Aflon. Lakini siku moja kulitokea mfanyabiashara ambaye yeye alikuwa ni tajiri sana, akaamua kwenda kumtembelea mfalme. Mfanyabiashara huyu ambaye kwa jina alijulikana kama Jirjisa. Lakini huyu Jirjisa yeye alikuwa anamwabudu Mungu mmoja ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila alipofika kwa mfalme Zadana alikuta mfalme anawashurutisha watu kumwabudu sanamu aitwaye Afloni, na mtu ambaye aliyeonyesha kutomwabudu sanamu hilo, basi mfalme huyo akimpa adhabu kali na ikiwezekana kumuua kabisa. Lakini alipofika mfanyabiashara huyo Jirjisa, mfalme pia alitaka amwabudie sanamu lake. Lakini kwa kuwa Jirjisa alikuwa akimwabudu Allah, alikataa wazi wazi kulisujudia sanamu hilo, na alijua kuwa kukataa kufanya hivyo ataadhibiwa. Basi pale pale akatia nia ndani ya moyo wake, akamwambia Mola wake kuwa sasa naingia katika jihadi. Hivyo Jirjisa akamwambia mfalme kuwa wewe mfalme Zadana, umeumbwa na Mwenyezi Mungu na unaishi kwa riziki ya Mwenyezi Mungu, na wewe umeumbwa na Mwenyezi Mungu, ndiyo anakufanya uishi hapa na anaweza kukuua au kuendelea kukupa uhai. Na hilo sanamu unaloliabudia, basi matilio yake yametumika na mbao ambazo ameziumba Mola wako. Sasa acha ushirikina huo na urudi kwa Mola wako. Baada ya mfalme kuambiwa maneno haya, alikasirika sana na kuamua kuamrisha Jirjisa auawe haraka sana, na Jirjisa akaadhibiwa mpaka akafa. Baada ya kufa Jirjisa, mfalme akaamrisha maiti yake itupwe nyuma ya jengo lake, ambapo kulikuwa na wanyama ili waule mwili wa Jirjisa. Lakini baada ya kutupa maiti hiyo muda mchache, Mungu akamfufua tena Jirjisa. Alitoka huko alikotupwa na akaja akamkuta mfalme akifanya sherehe kubwa na jeshi lake, sherehe ya kujipongeza ya kumuua mfanyabiashara mkubwa aliyekataa kuliabudia sanamu lake Afloni. Na kwa kuwa walikuwa wameshaalikwa watu wengi katika sherehe hiyo, basi Jirjisa naye akaingia pale. Lakini mfalme alipomuona na wanajeshi wake walianza kusemezana kwa huyu jamaa amefanana sana na Jirjisa yule tuliyemuua. Jirjisa aliposikia wakizungumza hilo, naye hakukaa kimya, bali aliwasogelea, akamsogelea mfalme akamwambia, mimi Jirjisa mlioniua, Mola wangu aliyewaumba nyinyi amenifufua upya. Pale pale mfalme akaingia na uoga, akaingia na mashaka, na akajua kuwa huyu Jirjisa ni mchawi mkubwa sana. Ikabidi mfalme aagize waletwe wachawi wakubwa katika mji. Wakatafutwa magwiji ya kichawi. Walipoletwa kwa mfalme, mfalme aliagiza mmoja aonyeshe maajabu yake mbele ya watu, ikiwemo Jirjisa naye aone pia maajabu hayo. Mchawi mmoja akaagiza ngano ikaletwa, akalima shamba dogo, muda huo huo akapanda ngano, muda huo huo akavuna ile ngano kwa muda huo huo mmoja. Hili jambo likawastaajabisha sana watu. Kisha tena mchawi huyo huyo akaagiza ng'ombe mmoja, na baada ya kuletwa ile ng'ombe akawa anampuliza masikioni. Na baada ya kumpuliza masikioni yule ng'ombe, wakatoka ng'ombe wengi kupitia masikio ya ng'ombe huyo. Kisha tena mchawi yule akaagiza maji, ili kwa maji hayo ambadilishe Jirjisa kwa kuyafanyia uchawi. Lakini baada ya kuyafanyia uchawi maji hayo, alimwamrisha mfalme amwamuru Jirjisa anywe maji hayo. Na Jirjisa alipokunywa hakubadilika. Mchawi yule akamuuliza Jirjisa, unajisikiaje? Na Jirjisa akamjibu, najiona niko vizuri na Mungu amenipa nguvu zaidi nilipokunywa haya maji, kwa kuwa nilikuwa na kiu kikali mno. Mchawi baada ya kusikia hivyo akamwambia mfalme, huyu mtu hakika ana nguvu za Mungu, wala si mchawi huyu, na kwa yakini hatutamuweza kwa uchawi. Hivyo kilichomsaidia Jirjisa katika uchawi huu wa mazingaombe wa Ayun ni kule kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hivyo mpenzi msikilizaji, wajibu wetu kumtegemea sana Mwenyezi Mungu ili tuepukane na uchawi huu na uchawi mwingine wa aina yoyote. Tumezungumza mengi katika dunia hii iliyojaa wema na wabaya. Sasa tutaangalia namna ya kumwangamiza mtu mbaya. Ikiwa kuna mtu anakufanyia ubaya na umjui au unamjua, basi utafanya yafuatayo ili kumwangamiza na kuangamiza ubaya wake. Utajiandaa kwa kuchukua udhu safi kabisa, kisha utakaa kitako ukielekea kibla na utaanza kusoma Tabbat yada mara 110. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Utasoma mara 110 bila bismillahir rahmanir rahim. Baada ya hapo swali la mbili, lakini katika ile sijda ya mwisho ndipo utaanza kuleta maneno ya kumweleza Mola wako shida yako. Kisha fanya subira baada ya siku 7, na utafanya tena kama hivyo, kisha utasubiri siku 7 zingine, 7 ziwe 3, utafanya tena. Maana yake itakuwa sawa sawa umefanya dua hii mara 3 katika 7 3. Bila shaka utaona majibu kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalizo, hii ni dua kubwa kubwa sana. Hakikisha mtu huyo amekufanyia ubaya kweli kweli kabisa, ndipo umkalie kikao hiki kwa ajili ya kumwombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuangalie dua ya kufanya biashara yako iwe na wateja wengi. Ikiwa mtu ana biashara zake na zinamwendia vibaya vibaya, au hata mtu huyo anakuwa na nuksi sana katika mambo yake, basi mtu huyo atasomewa Suratun Nur kila siku kwa muda wa siku 7 ikiwa ameelekea kibla. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo mambo yake, biashara zake, vitu vyake vyote vitafunguka vizuri kabisa na biashara zake zitang'aa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La muhimu ni kuzingatia dua inahitaji mambo mawili makubwa sana. Kwanza, kuwa na imani na yakini kuwa huyu ninayemuomba ananiona, ananisikia na atanijibu kwa idhini yake. Dua kama hizo na dua mbalimbali, tuwasiliane kwa simu namba 0683789654 au 0621 430625. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.